Mimi nimezaliwa Kagera, wilaya ya Misenyi, ndo nyumbani. Nimesoma mpaka form 4, nilipomaliza nikafaulu kwenda chuo cha ufugaji nyuki Tabora, ila mambo yakawa hayajawa mazuri, ndio hivyo nikakakaa nyumbani kidogo. Rafiki yangu akanipigia akasema kuna kazi Moshi ya kuuza duka, ndio nikaenda Moshi kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, wa 10, wa 11, wa 12 nikakaa. Mimi na bosi tukawa hatujaelewana, yani anilipi mshahara kwa wakati, anilipi pengine kabisa, ananiambia nitakuwa nakutumia kwenye simu. Nikamwambia basi kama unataka kunipa niondoke nyumbani, nipe nauli nirudi. Ndio nikarudi nyumbani nikakaa hivyo, nikawa nakaa na mama namsaidia saidia kazi za nyumbani hivyo. Basi rafiki yangu akanipigia simu juzi, akaniambia kuna kazi inapatikana kwa Wadada Center Tegeta Nyuki. Nikamwambia ni kazi gani? Ndio akanielezea kusema nenda kwenye page zao Instagram na Facebook utawaona, na TikTok wapo utawaona. Nikaanza kuwafuatilia juzi, ndio nikawapigia simu kanielekeza kwamba
Kabla hujatupigia ukatuona. Ulivyotuona? Tuanzie hapo maana wadada hawatakai kazi za ndani. Kwa hiyo wewe ulivyotuona ulijua kazi gani kwanza?
Nilisoma maelekezo kwamba ni kazi za ndani, malezi, unafanya malezi ya watoto, usafi, upishi.
Ulivyotuona. Sasa kitu gani kilikuvutia? Wewe kama wewe, kitu gani kilikuvuta ukasema na mimi ngoja nipige simu? Yaani kabla hujapiga simu, ukatusikiliza kwanza vipindi vyetu hivi au?
Ndio. Niwasikiliza, niwafuatia fuatia kwa siku nzima, nikaona wadada mlivyokuwa mnaongea na wadada wanaongea.
Kama wewe hapo unavyojieleza sasa.
Ndio.
Okay.
Na mimi nikamwambia mama, kwa nini nisiende huko nikafanye kazi za ndani?
Mama ulimuonyesha?
Ndio. Mama akasema ila 150,000 ni nyingi kwa mtu. Mamangu ndo akaniambia,
Navutiwa na hela eh? 150,000 nyingi, nyingi kweli.
Mama akaniambia basi wapigie simu. Rafiki yangu akasema hivi, ngoja nikutumie na namba zipo hapo hapo. Ndio akanitumia namba, nikapiga nikaongea nao. Wakanambia nitafute barua ya utambulisho. Utambulisho wa huko nyumbani, na kama na kadi ya mpiga kura au NIDA niambatanishe na cheti cha kuzaliwa. Ndio nikavitafuta. Nilivyomaliza jana nikaongea nao, akasema ukitaka kuanza safari utastaarifu. Ndio nikaongea nao nikasema naanza safari leo asubuhi, ndio nikafika.
Ulianza safari lini?
Jana.
Jana ndio umetoka wapi?
Jana. Nitoka Moshi.
Moshi? Moshi tena. Wewe si usema ulienda Moshi?
Nilienda Moshi afu nikarudi.
Wakakudhulumu, alafu ukarudi kwenu.
Nilikuwa nimefuata mizigo yangu. Nilifuata mizigo yangu huko Moshi. Ndio rafiki yangu akanambia huko huko kabla sijatoka. Sasa nikamwambia mama, kabla nisijaribu nauli kurudi huko, bora nitokee huko huko moja kwa moja.
Kwa hiyo mama yuko wapi?
Mama yuko Bukoba.
Sasa wewe mama ulimuonyeshea wapi habari zetu?
Nilimwambia afuatilie WhatsApp ndo akaangalia huko na ni Instagram na Facebook. Ndo akafuatilia akasema sawa.
Kwa hiyo huko Moshi ulienda, ulirudi kwa wewe bosi wako?
Nilikuwa nimefanya Hamna, kuna rafiki yangu nilikuwa naye huko Moshi.
Aliyekuwa akulipi.
Nilikuwa nimeacha vitu vyangu, nguo, nilikuwa nimezifuata.
Rafiki yako wa kike wa kiume?
Wa kike. Nilikuwa nimefuata nguo zangu ili nipeleke nyumbani. Ndio rafiki yangu akanipigia kuniambia hivi kwamba kuna fursa.
Yeye rafiki yako anafanya nini?
Anafanya biashara.
Anafanya biashara. Biashara gani?
Anauza duka la nguo.
La kwake au kaajiriwa?
Kaajiriwa, lakini naye alikuwa ananiambia anataka aje huku. Maana eti yeye na
Atoke dukani aje huku Wadada Center.
Maana yeye na bosi wake sijui hawaelewani vizuri. Nikamwambia sawa, ngoja kwanza nifike mimi nitakwambia.
Kwa hiyo uje kwanza uangalie mazingira ndio umwambie. Kwa nini hamkuja wote?
Sijajua sasa mimi.
Okay. Sawa. Nafikiri nimesikia hapo kwamba ulikuwa unafanya kazi na mtu ambaye alikuwa hakulipi vizuri, mara akulipe, mara asikulipe. Yeah. Nafikiri kwetu sisi hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho wadada wanaokuja hapa wanavutiwa kwamba tunafanya kazi kwa utaratibu, tuna mikataba. Hapa huwezi kusikia huo ujinga kwamba bosi sijui anilipi, sijui asinilipe, hicho kitu hapa hamna. Kwa hiyo ni vizuri pia dada unapofanya katika kuhangaika kwako kujitafuta, kama tayari kuna Kuna watu au taasisi ambazo zinaweza zikakusimamia. Usipoteze muda kwenda kufanya kazi na mtu huku unabahatisha, utapewa mshahara, utapewa, au na wale ambao mko mnajidanganya kwamba niko na dada yangu, akina nani? Dada yako tayari ni biashara yake, wewe uko pale unamsaidia. Kwa nini usiende kutafuta na wewe fursa kama ulivyosema sasa hivi kwamba na rifaa kwa Teddy alikuwa kwa dada yake, si ndio?
Ndiyo.
Anafanya dada yake anafanya biashara, yeye amemweka pale, anamlipa, makubaliano ni 3,000, lakini kuna siku 3,000 inapatikana, kuna siku haipatikani. Jamani, tuko kwenye hii dunia ya sasa hivi imejaa fursa. Usikubali kupoteza muda. Ndugu yako kama ameshajipata, yeye apambane na hali yake. Wewe nenda katafute pia cha kwako. Lakini pia usiende kutafuta kazi kwa watu ambao huna uhakika kama utalipwa au utalipwa. Yaani fanya kazi na mtu aliyenyooka, lakini na wewe pia uwe umenyooka. Ndio maana sisi hapa pia tunasisitiza swala la uaminifu, uadilifu kazini, uchapakazi. Kwa sababu mafanikio yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kama una nia njema kwenye maisha yako, umenyooka, Mungu atafungua baraka, atafungua milango kwanza, hutadhulumiwa. Na ukiona mtu ambaye ni longolongo haraka sana mkimbie. Yaani mtu ushaanza kuona ni mbabaifu, unaendelea kufanya kazi kwake wa nini? Wakati kuna watu wengi ambao wanaweza wakakuajiri na wamenyooka, na kuna taasisi kama za kwetu ziko hapa kuwasaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hudhulumiwi wala hupati hizo shida za kupata wengine mishahara wako huko nje wanalipa hela sijui 50,000 ngapi. Yaani tumia akili. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kosa nini? Maarifa. Yaani wewe mwenyewe unashindwa kujiongeza kwamba kama dada Redempta hapa akasema 150,000 kazi za ndani ni hela nyingi. Kwa hiyo sio kiini macho. Wako watu ambao wanaweza kulipa hivyo, lakini hakikisha na wewe uko tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo dada Redempta, karibu.
Asante.
Na imani sasa umefika sehemu salama, sehemu sahihi.
Ndiyo.
Ila sasa kwa upande wako uchapakazi vipi? Ushasikia hapa toka ushasikia maneno yetu eh?
Ndiyo.
Una uwezo wa kupambana?
Ndiyo.
Kama huna uwezo ndugu yangu utakimbilia Bukoba tu siku mbili. Na sisi tunasema bora ukimbie kuliko kutuletea ubabaifu.
Naweza.
Ili ufanikiwe lazima uchape kazi.
Ndiyo.
Lazima ufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo wewe vipi, una uwezo wa kufanya kazi za ndani?
Ndiyo.
Vizuri kabisa.
Ndiyo.
Ulifanya wapi?
Je, kufanya ila nitaweza.
Utaweza? Unajuaje utaweza?
Nitaweza.
Unajuaje?
Be?
Unajuaje kama utaweza, yani kama hujawahi kufanya? Kwa hiyo umekulia wapi, umelelewa wapi, umezaliwa wapi? Maana watoto wa kike Tanzania tunalelewa, tunafanya kazi nyumbani, tunapikia wadogo zetu, ndugu zetu. Wewe unasema hujawahi kufanya. Unamaanisha nini?
Je, kufanya kazi za ndani.
Ndiyo, ndio nataka kujua ulikuwa kwenye familia gani yani ambayo
Labda hajaelewa swali, labda yani anaelewa kwamba labda hajawahi kutumikia yani kazi za ndani. Nyumbani ufanyie kazi yote.
Nafanya.
Oho. Kwa hiyo yeye anafikiri nazungumzia kuajiriwa.
Mm.
Hujawahi kuajiriwa kufanya kazi za ndani.
Lakini nyumbani kwetu nilikuwa nafanya.
Lakini nyumbani kwenu ulikuwa unafanya. Okay. Dada Justina, big up. Hongera, umeelewa swali, umemuelewa vizuri. Wewe uko mbele ya muda sana. Okay, sawa. Kwa hiyo basi sawa, kama unajua una uwezo wa kufanya kazi za ndani, kwanza tutakuona. Sisi hapa kazi yetu ni kuassess wadada wanapokuwa hapa, hawakai hapa kama urembo wala kupoteza muda, wala hapa sio picnic.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa ndio tunapo assess kujua huyu dada ni level gani, traditional yake imechangamka au ikoje. Tunaweza kumpata traditional au arudi kabisa nyumbani kwao, kwa sababu dada traditional lazima awe na uwezo wa kufanya hizi kazi za nyumbani vizuri.
Ndiyo.
Wale level ya kawaida, alafu kuna level ile ya kati na ile ya juu ya professional. Kwa hiyo lazima level ya kawaida, manake kazi za nyumbani huwa unazimudu.
Ndiyo.
Sema huwezi kabisa, ndio maana ulinitisha useme sijawahi kufanya kazi za ndani. Maana yake tulikuwa tayari nishaona wewe sio mtu ambaye unaweza kuajiriwa na mradi wetu. Lakini kama unasema nyumbani ulikuwa unafanya, hapa tutakupa majaribio, tutaangalia uwezo wako, kiwango chako. Kama kinaridhisha, basi utapata kazi.
Sawa.
Sawa eh? Malengo yako?
Ndiyo. Nipate nifungue hata biashara.
Biashara gani?
Nite kuuzauza nyanya hivyo.
Kuuzauza nyanya. Sasa mtaji wa kuuza nyanya si mshahara mmoja tu umepata mtaji wa kuuza nyanya. Na hapa si unasema unafanya kazi mwaka mzima. Unajua ukiwa na malengo ambayo ni madogo sana, unakuwa hata hamasa ya kufanya hii kazi inakuwa iko chini. Ndio wale wadada ambao wakifanya mwezi mmoja huyo Siku anayopokea mshahara na siku hiyo hiyo huyo anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na malengo yake madogo sana. Kwa hiyo nini kitakusababisha wewe ukae kazini mwaka mzima ukiwa unalipwa 150,000? Maanake mpaka mwaka ukiisha utakuwa na 1,800,000. Ukiwa umetumia tumia labda 1,000,000 unaweza ukabaki nayo. Nyanya unataka kuuzaje? Utauza nyanya za majumla, yani hizo nyanya kwa kiwango gani? Genge tu?
Tu genge. Nifanye mfano kama jumla jumla afu naweka na genge.
Haya bwana dada Redempta. Sawa, tutaona. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Haya.